Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi kathira, salatu wassalamu ala rasulillahi Muhammad rasulah wa ala alihi wasahbihi ajmain, ama baad. Ama baada, ndugu zangu watukufu katika Nadua Online TV na wale ambao wageni, basi karibuni tujiunge na mimi katika Nadua Online TV. Leo tujifundisheni namna ya kutoa dawa ya kumuosha mtu mwenye matatizo. Jamani, haya ni maji mnayoyaona. Unatakiwa, nimeyatumia tu haya maji, lakini sharti tutafute maji yanayotembea, ama ukipata maji yanayoshuka milimani ni mazuri zaidi. Watu wa Morogoro wananifahamu sana. Utafute maji yale yanayotembea ama sio. Maji haya dawa yako njoo sado na kindu ambazo zimefungwa kitaalamu, ile ukivuta zinafunguka. So sawa, hizo kindu ukivuta zitafunguka. Chukua kindu saba, chukua yai lako, chukua nazi, chukua na unga wa mbazi, chukua unga wa lipapulo au ganda la ngisi. Utakatika hivyo vitu vyako pamoja na unga wa bati nuksi. Utakuja nao mpaka hapa. Utachukua haya maji ambayo yanatembea ama maji yasiyokauka au maji yanatoka milimani, weka pale, tia katika kile kisado, oga ukiwa ndani ya yale yale maji. Mfano kama mimi hapa miguu yangu ipo kwenye maji, oga vile ukiwa pale kwa nia, ukisema Mwenyezi Mungu, hapa maji yanatembea, yanayotoka huku vijiti, uchafu na mabara hapa yanaondoka, na mimi haya maji nitapooga hapa yataondoka hizi dawa zangu na uchafu wangu. Nataka na mimi nisafike kwa uwezo wako Mwenyezi Mungu. Ama haya maji hapa kuna uchafu wa aina mbalimbali, haya yameshaweza kusafika, so sawa, lakini na mimi leo nitapooga dawa zangu zitatawanyikana hapa, sitoijua hiyo kwangu wapi. Na mimi nataka mitihani yangu na maradhi yangu yote yatawanyike na yaondoke. Kwa hiyo utachotakiwa uoge pale kwa nia hiyo, utaoga yale maji ya katika kile kisado, utaweka papo hapo, utaoga mpaka mwisho. Ukimaliza kuoga zako mpaka mwisho, utachukua zile kamba utazifungua kwa nia ya kumwomba Mwenyezi Mungu, nafungua mitihani, nafungua mambo yote, nipate hichi, nipate kile unachokitaka, ndoa, kazi, majukumu, marafiki kama watoto, familia ikuelewe na kufanya mengine yanayofanana. Utafungua, utatupa lile yai, utalichukua, utalivunja kwa nia kusema wewe yai umefungwa, sijui kama Allah atakujalia atatoka jike au dume, na mimi sijui kama nifunga hakiwa ni mume au mwanamke. Leo utafunguka na mimi nataka nifunguke hapa, yeye uchafu utaondoka au utatawanyika, na mimi uchafu wangu uondoke, uchawi, sijui manuksi, mabaraha na mikosi yatawanyike na yaondoke kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu. Basi hivyo yatakwenda kuondoka. Na nazi utasema wewe nazi, tangu uumbwe na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala haujawahi kufunguka. Leo na mimi nakuvunja, utafunguka na mimi nifunguke, ning'ae kama hili tunda lilikuwa ndani humo jeupe. Watu wanakujua, watu wanakupenda, watu wanakusifia, na mimi nipendwe, nijulikane, ning'ae, niwe mweupe, na watu wanisifie na watu wanikubali. Utavunja kwa kitu chochote, utavunja, utatupia hapo hapo, usiondoke na kitu chochote, vitu vyote vitawanyike. Baada ya kumaliza sasa hiyo dawa yako, ndipo utachukua dawa za kusafisha nyota. Baada ya muda fulani kama dakika 5 au 10, utachukua dawa zako za utatafuta uje na maziwa, uje na maziwa yale ya ng'ombe ambayo sio mgando, so sawa, Uje na maziwa, uje na kifumbasi, unga wa batinuksi, mchanga wa njia panda, mbegu ya mti wa rufyambo. Utakuja na soda mbili, Fanta na Coca, uje na biskuti, uje na pipi, uje na unga wa batinuksi tena uwepo hapo, pamoja na unga kutoka kwenye majani ya mbazi uliochuma kwa nia yako kusafisha miko na kupandisha nyota. Utatia kwenye kile kisado, utaweka hapo hapo tena kwenye maji yale, maji yako utaoga. Baada ya kumaliza pale, tafuta sabuni ama udi mzuri unaojua wewe, uchome pale, kuomba Mwenyezi Mungu kwa wale malaika waliokopo pale, mizimu na mambo mengine, basi wakusaidie kusafika kwa uwezo wake Allah Mwenyezi Mungu Allah Subhana wa Ta'ala. Ukifanya hivi utakuwa umefanya jambo la kujisafisha. Kuna wengine wanasisitiza kama unaoga hii dawa unaweza ukawa na kitambaa cheupe umejifunika uweze kuoga ukiwa mzuri kabisa, usivae nguo za zile za nyumbani. Unaweza ukawa umeoga ukiwa na kitambaa cheupe, mambo yatakuwa mazuri kwa uwezo wake Allah Subhana wa Ta'ala. Maji muhimu, upate maji yanayotembea.
Ila tu angalie usiende kwa kwenye mkondo huko kwenye mimamba ukakuta uhai wako umekuacha. Nikusi usabu kama una swali ushauri unaweza ukacomment hapo chini, lakini unaweza ukanipigia kwa namba zangu za simu inshallah unazoziona, ila usisahau kupata na vitabu ambavyo vilibuka. Tunakwenda kumaliza mwaka inshallah. Kwa wale wenye hitaji elimu mbalimbali, basi tumekwenda kuzikuwekeni kwenye vitabu mbalimbali. 150,000 unapata vitabu vinane. Vipo Kariakoo, vipo Mbagala Zakhem, vipo Mombasa na sehemu nyingine. Swali ushauri nitafute, ofa zipo bado zinaendelea, lakini kama wewe unahitaji kuyaona mengi sana katika elimu ya tiba, nifuate hivi vitabu. Nikushukuru sana kwa kunisikiliza, lakini kama utakuwa nimeona nimeenda haraka, jitahidi urudie hata mara mbili mara tatu, kwa sababu tunaongea hivyo wakati mwingine bana na wewe matumizi ya hizo MB zako. Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.